Mtazamaji wa Bona TV, nimemnasa hapa Simon Msuva kwenye eneo la msiba. Kwanza Simon, unamjuaje Ally Ntoni Sonso hasa kwenye upande wa nidhamu pamoja na maisha ya kawaida?
Ally ni mtu wa pekee. Ally ni mtu ambaye watu wengi wanamfahamu. Sisi kama wachezaji tunamuombea na ni mtu ambaye tumeishi naye vizuri tunapokuwa katika kazi zetu hizi, hasa timu ya taifa. Sababu mimi klabu sikukutana naye, ila timu ya taifa ndio tumekutana naye. Kwa hiyo ni mtu wa kipekee, ni mtu ambaye watu wengi walikuwa wanamuona tu huko nje, lakini sisi tumeishi naye, tulikuwa tunamuona ana heshima, ana nidhamu, anapenda kujua vitu. Kwa hiyo ametangulia mbele zake, kubwa ni kumuombea tu.
Simon, kwa mabeki ambao wanachipukia ambao wanatamani kujua kitu kutoka kwa Ally Ntoni, kitu gani ambacho unaweza kuambia wajifunze ambacho walikuwa wakijui kutoka kwa Ally Ntoni?
Ally ana nidhamu, alikuwa na heshima, ni mtu ambaye anapenda kujua. Kwa hiyo tusimchukulie watu, wachezaji wasimchukulie kawaida, au watu ambao walikuwa wanamfuatilia wasimchukulie kawaida. Ni mchezaji ambaye alikuwa anataka kujua vitu vingi, ana nidhamu, anasikiliza kila mtu. Kwa hiyo kikubwa tumuombee, tusimuongelee mambo mengi sana, kikubwa tumuombee kwa sababu ashakuwa mbele za haki.
Najua roho yake imetangulia, lakini atakuwa anasikia neno kutoka kwa neno gani la mwisho ambalo unaweza kumsindikiza nalo Ally Ntoni?
Kikubwa sisi tunamuombea. Mimi kama Simon Msuva namuombea, na Watanzania kwa ujumla, na wapenda soka, wapenda michezo wazidi kumuombea, kwa sababu tumepoteza jembe, na ni jembe ambalo lilikuwa linategemewa kwenye vilabu, sio kilabu tu, na timu ya taifa.
Shukrani sana.
Asante.